Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Baba, jina lako lihimidiwe Adonai, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Asante Jehova kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante mtakatifu kwa ajili ya uweza wako, kwa jinsi ambavyo Baba umetuwezesha na uko pamoja nasi. Tunakuinua na kukutukuza Jehova. Mwaminifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na achilia miali yako ya moto itawale na kumiliki katikati ya Tunduma FM. Baba, na wakabidhi wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, na wakabidhi watazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili waweze kuona kwa uzuri na utakatifu na waweze kusikia vizuri sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia. Baba, neno lako liwatoe hatua kwenda hatua, kwa jinsi ambavyo Baba unanipa kufundisha katikati ya studio zetu za Tunduma FM. Na kuhitaji Roho Mtakatifu Baba uniongoze na kuniwezesha na kunifunika kupitia jina la Yesu. Sipi nafasi nguvu za giza, na haribu hiyo mitandao na kuivunja na kuiteketeza, haina nafasi. Na alika uwepo wako Baba utawale mwaminifu na kumiliki kupitia jina la Yesu, nikiomba Baba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye anatuwezesha hasa katika kufika hizi studio za Tunduma FM. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimeongozana na mtumishi, jitambulishe jina lako, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu. Na mimi ni mwalimu naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Nahitaji kujifunza wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini wewe ambaye uko YouTube unatupata kwenye Ebeneza TV. Ukifungulia Ebeneza TV kwenye YouTube utapata masomo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu leo kichwa chake ni umuhimu wa kufunga na faida zake kibiblia. Umuhimu wa kufunga na faida zake kibiblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo watu wengi wanakimbia sana, wanaona ni kitu ambacho kinawaletea shida, lakini mwili unapiga kelele kwa jinsi ambavyo namna ya kufunga. Na ninataka tupite kwenye maandiko kadha wa kadha ambayo yanazungumza nani walifunga alafu ilikuweje, lakini pia ukifunga unahitaji uweje. Ndicho ambacho nachotaka nikufundishe leo msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka Mathayo 17 ule mstari wa 21. Mathayo 17 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Ni Mathayo 17 ule mstari wa 21. Inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo wengi wanaingia kwenye kufunga, lakini saa nyingine hawaoni matokeo ya kile ambacho wamefunga. Kwa hiyo leo nataka nikupitishe kwenye maandiko kadha wa kadha ili ujue namna ambavyo unahitaji kuwa, kwa sababu neno la Mungu linasema namna hii nyingine haiwezekani. Yaani kuna maombi ambayo Mungu Yesu anaeleza kwamba kuna maombi mengine au kuna mapepo mengine au kuna shida zingine au kuna afya zingine hazitapata afya mpaka kwa kufunga. Ndicho ambacho unahitaji kujua.
Kwa hiyo kufunga ndani yake kunatengeneza matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu unakuwa una hamu sana kukikuta hicho kitu. Kwa hiyo inasema lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali. Kwa hiyo kuna maombi ambayo Mungu huwezi kujibiwa bila kufunga. Lakini pia nataka nikueleze juu ya habari ya kufunga. Unaweza, watu wengi wanakimbia kufunga kwa sababu wana shida. Watu wengi wanakimbia kufunga kwa sababu ya kile ambacho wanachokiona kitawaleta, tayari wameshaingia kwenye matatizo, ndipo wanaingia kufunga. Alafu ghafla wanajishangaa kwenye kufunga hawajibiwi. Kwa nini? Kwa sababu lazima utambue hiki kitu. Kabla sijaendelea hapa nisome Isaya. Kabla sijaendelea hapa nisome Isaya ili ujue namna ambavyo Mungu anatuagiza kwenye habari ya kufunga. Ni agizo la Mungu tufunge. Ndiyo maana Bwana Yesu alifunga siku 40. Alivyofunga siku 40 ili ajaribiwe. Na alivyofunga na akafunga, lakini kitu kilichotokea alivyofunga, cheki kitu kilichotokea. Kilichotokea ni kwamba shetani alikuja wakati amefunga. Wakati anamaliza mfungo tayari anataka aanze kushuka ili kuja kwenda kufungua ule mfungo. Kwa hiyo shetani akaja wakati njaa imemuuma na akamuuliza, akamwambia. Shetani alianza na maswali, tena maswali ambayo ndani yake yamejaa neno, kwa sababu ilikuwa ni neno. Nasema kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa sababu umetoka kufunga, una neno la haki. Ndicho alichokuwa anauliza, alikuwa anamjaribu Yesu. Na Yesu kwa sababu alikuwa amejaa neno, hakumwambia shetani kwamba nimetoka kufunga, kwa hiyo huwezi kuniweza, nitakukemea tu utaondoka. Lakini Yesu alichofanya, alimjibu shetani kwa neno. Kwa nini? Kwa sababu aliulizwa neno ambalo limeandikwa kwamba jitupe chini na Mungu atakuagizia malaika ili wakuokoe. Lakini Yesu akajibu kwa neno kwamba usimjaribu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanaomba lakini wanafunga, lakini neno halipo. Kwa sababu Yesu angemwambia tu shetani, mimi nimetoka kufunga kwa mamlaka niliyopewa, na alikuwa na mamlaka kwa sababu ni Yesu alikuwa ni mwanadamu asilimia 100 na alikuwa ni Mungu asilimia 100, kwa watu ambao hawaelewi. Kwa hiyo lakini aliamua kumwambia, yani alikuwa na uwezo kabisa Yesu wa kutoka pale na kushuka bila kuumia, lakini akaona ya nini kumjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya 58 ule mstari wa 5. Isaya 58 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana. Ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatupa namna ambavyo unahitaji kuwa na nidhamu, namna ambavyo unahitaji kufunga. Kuna watu wengine anatoka tu ghafla. Okay, kuna kiashiria cha Roho Mtakatifu cha Mungu anakwambia. Ndio maana anasema hapa, je, kufunga namna hii ni saumu, yani ni mfungo niliyouchagua mimi?
Anauliza kwamba huu mfungo ni mimi niliyouchagua. Kwa hiyo kama sio yeye ameuchagua, kwa jinsi ambavyo wewe umeona tu mazingira yamekaa namna gani namna gani, unasema mimi nafunga. Lazima uwe na itifaki namna ambavyo unahitaji kufunga, kwa sababu kufunga kuna kupa matokeo ambayo unahitaji kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Danieli alifunga siku 21. Wakati amefunga siku 21, majibu yalitokea siku chache kabisa wakati anaanza mfungo, ndio majibu yakatokea. Kwa hiyo yaliyotokea ni kwamba tayari akawa amepata majibu, lakini yeye anaendelea kufunga. Wakati ameshafunga, alafu wakuu wa Uajemi ambao walikuwa ndo wamemiliki lile anga wakawa wamekamata yale maombi, yale majibu ambayo tayari amepewa tayari na Mungu kwamba mimi umeruhusiwa kufunga, hicho ulichoomba tayari mimi nimekujibu. Kwa hiyo yakawa majibu yamezuiliwa. Ndipo Danieli siku wakati zimepita nyingi, alikuwa na mfungo wa siku 21. Wakati yamefika yale maombi, kabidi Mungu atume tena malaika wa vita kwenda kupangua na kupiga ule mtandao wa wakuu wa Uajemi ili kuachia yale maombi, lakini pia aendelee na kujibiwa kile ambacho alichokuwa naomba au alichokuwa ameingia kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu sana kujua namna ambavyo unahitaji kwenda kwenye kuomba. Kwa hiyo kama unafunga tu kwa jinsi ambavyo, ndio maana Mungu anauliza kwa Isaya 58, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Wakati ndani ya kufunga kuna faida, lakini kuna maelekezo ambayo Mungu atakupa ili kwamba unavyoingia kwenye mfungo. Mwingine anafunga kwa sababu ana shida, mwingine anafunga kwa sababu ni vile tu ameamua tu kwa maana, lakini hakuna maelekezo. Ndio maana anafunga siku tatu, unafunga siku tatu au unafunga wiki, lakini matokeo unakuta mlima unaofungia unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Shida haipo kwenye kufunga, ni kwamba umefanya tu vyema, lakini maelekezo uliopewa na Mungu ndiyo hayo ya kusema ufunge. Na tumesema tunaweka faida ya kufunga namna ilivyo inavyotakiwa ujibiwe kile ulichofunga. Kwa hiyo kama umepewa, umeshafunga, lakini kwa sababu hujataka kujua maelekezo, lazima itakusumbua. Ndio maana unakuta majibu watumishi hawapati majibu yao. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kufunga hakuna maelekezo ambayo Mungu anakuelekeza namna ambavyo kwamba mwanangu hapa unahitaji kufunga, mwanangu hapa unahitaji kufunga, kwa sababu ni maelekezo ambayo ni Mungu anasema. Na ndio maana sisi tunaweza tukakaa, saa nyingine unajiandaa kwenda kula, lakini ghafla Mungu anakuambia hakuna kula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia hakuna kula. Kwa hiyo unasitisha. Sawa Mungu, ni muda gani? Anakupa muda. Kwa hiyo akishakupa muda ndio unaelezwa namna ambavyo unahitaji kuomba kile ambacho alichokupa uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwingine anasema kwa kweli nilivyoenda kufunga, kwa hiyo nimemuona Mungu, muujiza umetokea. Kwa hiyo wakati muujiza umetokea, kwa hiyo nimesikia vizuri, sijui muujiza. Lakini watu wengine hawaelewi muujiza upo kwa ajili ya watu wasiomjua Mungu, ili waonapo hicho waone kwamba kwa kweli Mungu amefanya, Mungu ametenda. Kwa nini? Kwa sababu muujiza haujawahi kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muujiza haujawahi kudumu, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanapewa kwale, walikuwa wanapewa vitu mbalimbali nini njiani mle walikuwa wanakula, lakini walikuwa wanasema mlage mmalizage hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu vikibaki hakuna kula tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue, kama usipotambua ina maana hiki kitu cha kufunga kitakusumbua.
Lakini kina faida kubwa sana ukifuata maelekezo. Na ndio maana saa nyingine kama sisi tumepewa msukumo kwamba tunahitaji kufunga, basi tunadaka hizo siku kabla hazijafika hizo siku za kufunga, tunaanza kuombea mapema. Tunaanza kuomba juu ya kuiombea ile siku. Kwa hiyo unavyoendelea kuiombea, Mungu ananipa maelekezo namna ambavyo nahitaji kufunga, namna ambavyo nahitaji kuomba wakati nimefunga. Na hakuna mtu ambaye anafunga ili asijibiwe. Kila mmoja anafunga ili ajibiwe majibu yake anayofunga. Na ni halali kabisa, kwa sababu tutashuka kwenye mistari ili ujue waliofunga ni nani na waliopata faida ni nani, na ambao namna ambavyo wamefunga lakini hakuna kilichotokea ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utambue hivi vitu. Usipotambua hivi vitu utakwama, kwa sababu lazima nikwambie kitu ambacho unahitaji kwenda. Kumbe kitu cha kwanza ndani yako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ni kukaa na neno la haki. Kama usipokaa na neno la haki, kufunga kwako unajishangaa kunaleta shorts. Yani hakuleti majibu, kunaleta hasi, hakuleti chanya. Yani kunaleta kutokujibiwa. Hata kama namna ambavyo mmezamiria na mmefunga hakuleti matokeo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake neno la haki ndani mwako halipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ndani yako uwe unamwambia Mungu, ninafunga ili niweze kufahamu kulipata neno la haki. Kwa hiyo neno la haki litakuja kwa sababu umefunga. Kwa nini? Kwa sababu ndicho ambacho umeomba. Kwa hiyo kama neno la haki la kuamuru haliwezi kumwamrisha Mungu abadilishe kitu ambacho unachotaka, ina maana haliwezi huwezi kupata. Watu wengi unakuta wamefunga siku 7, watu wengine wamefunga siku 3, wengine siku 1, wengine masaa 12, lakini hawapati majibu. Wengine siku kadhaa hawapati majibu. Kwa nini? Kwa sababu lazima jambo la kwanza ambalo unahitaji kujua ni kujua neno la haki. Ukijua neno la haki litakupa haki unayotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema Yesu alivyokuwa anashuka mlimani wakati ametoka kwenye mfungo wa siku 40, hakumwambia shetani nilikuwa nimefunga usinichezee. Alimwambia, alimjibu kwa neno. Kwa hiyo kama alimjibu kwa neno, ni kwamba neno la haki la Mungu, neno la Mungu linalotengeneza matokeo ya haki liwe ndani yako limejaa. Ndipo ambapo unapoenda kufunga ni kwamba unaenda kudhihirisha kile ambacho kinahitaji kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipofanya hivyo, ina maana unajishangaa kufunga kwako hakuna majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaenda kwa maelekezo. Mungu anaweza kuniambia siku zingine, ananiambia labda nipande mlima, na siku moja nimepanda mlima. Wakati nimepanda mlima, hiyo ni siku ya mfungo, nimefunga. Afu Mungu akanielekeza, ukikaa kwenye kituo, kwenye mlima, jambo la kwanza ina maana utakuwa na maombi ya masaa 3 bila kupumzika. Umewafikiri nimekaa masaa 3, hakuna kusema ameni, hakuna kusema, yani ni maombi mfululizo, ni mfululizo, ni mfululizo, maombi ambayo hayana mpumziko. Ilivyofika tu ile saa, masaa 3 maombi yamekatika na ninashuka. Umewahi fikiri kwenye maombi ya masaa 3 haja nilizopeleka kwa Mungu na vile ambavyo nilivyojibiwa? Ni vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mwingine anasema ina maana hapo haiwezekani. Nimewahi sema, umewahi fikiri nimepanda mlima? Siku nyingine niliwahi panda mlima, tulikuwa na mtu mmoja na mtumishi mmoja. Nimewahi panda mlima, alafu nikawa na siku kadhaa kule mlimani. Alafu wakati nina siku zaidi ya moja, nina siku hizo, alafu neno ninaloenda kuomba niondolewe kwenye miungu ya kina Mwaigaga. Bwana Yesu asifiwe. Niondolewe kwenye miungu ya kina Mwaigaga, kwa sababu miungu ya kina Mwaigaga ina utaratibu na itifaki yake kuzingatiwa. Kwa hiyo nimekaa mlimani nikibadilisha matokeo, nikibadilisha jina la kwangu la Mwaigaga, kwamba ile miungu inayofuatiliwa kina Mwaigaga isiwe na nafasi kwangu, lakini pia iwe kwa mke wangu, iwe kwa watoto wangu, iwe kwa nani. Kwa hiyo unagundua ni matokeo ambayo unapewa maelekezo. Saa nyingine Mungu anakuambia tu pandeni mlimani, alafu hamna hoja ya kwenda kuomba. Unafika mlimani unakuta hoja, unakuta maombi ni mengi kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hujaandika unachoenda kuomba, lakini unafika mlimani ndipo unakuta maombi yamejaa. Yamejaa ni furu. Kwa nini? Faida ya kufunga. Unatoka mlimani unajishangaa, majibu ya kufuru yanajitokeza. Majibu hili niliomba limetiki, hili niliomba limetiki, hili niliomba limetiki. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kufunga kuna majibu ambayo yapo na yanakuja kwako. Kama huwezi kufunga, ina maana ndani yako kuna shida. Lakini funga kwa maelekezo. Funga ndani yako, cha kwanza tafuta neno la haki. Usipotafuta neno la Mungu ambalo linabadilisha matokeo, utapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 ule mstari wa 3. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake kumtafuta Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Umefikiri Yehoshafati huyo mfalme aliamua kuamrisha baada ya kuona maovu yamezidi, alafu akaamrisha kwamba wote watu wafunge, Yuda yote ifunge. Na watu walifunga. Na majibu kishuka, ukianza huo mstari 21 mpaka shuka mpaka chini, utapata kile walichopata kwa sababu tu walifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu walifunga. Kwa hiyo bila kufunga ina maana huwezi kwenda, kwa sababu inategemeana namna ambavyo ilivyo. Kwa sababu tukifunga watu wengine hawaelewi. Tunavotoka na nguvu ambazo umefunga, alafu unafika nyumbani au unafika kwenye utumishi. Kwa hiyo ghafla wakati umeshafunga, kitu kinachotokea ni kwamba kinatokea kitu ambacho si chepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu unachotamka ni mamlaka. Nikitamka kitu ambacho ninakitamkia Mungu, ninaomba, ninahitaji hiki, hawezi kupita shetani azuie, hawezi kupita mchawi azuie, kwa sababu ni mamlaka ambayo nimetangaza. Ndiyo maana nakwambia wewe ambaye hujaokoka, mpe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo ambapo unaweza ukapata mamlaka haya. Na hakuna kitu ambacho unaweza ukapata raha, ni kwenye uokovu tu peke yake. Uokovu ndio una raha kuliko raha zote unazoweza kuona hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu tunapewa na vitu vya sirini, tunapewa na vitu vya ikulu ya mbinguni, tunapewa na vitu na kusema na Bwana na kusema na Mungu vile ambavyo anatusemesha, namna ambavyo anakupa maelekezo ambayo Mwaigaga fanya hivi, Mwaigaga fanya hivi, na ninafanya. Mwaigaga, Yeremia, Ebeneza, Mwaigaga fanyeni hivi, na ninafanya. Kwa nini? Kwa sababu nahitaji kusema vile ambavyo unahitaji kuvipata. Ndio maana hatutishi mtu yoyote. Umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo kwetu? Kwa sababu Mungu kwetu ni Ebeneza, Mungu kwetu ni Bwana, na ndio maana hatubishi chochote anachotuelekeza.
Hata kama hatujaelewa tunamwambia Mungu nielimishe vizuri, hicho sijaelewa vizuri, na atakuelimisha na nitafuata hivyo, kwa sababu Mungu ndani ya kuniokoa anataka maelekezo ya kwake ndiyo ambayo niyafanyie vile ambavyo anahitaji, vinahitaji kuvifanyia, ili Mungu aweze kujidhihirisha katikati ya kile ambacho ameniokolea. Mimi nimeokoka, na kwenye kuokoka Mungu anataka aone matunda yake vile ambavyo umeokoka. Lakini si umeokoka umekaa nyumbani, si umeokoka huna time na kitu chochote, unaona ni jambo la kawaida. Jibidishe kwa Bwana, jibidishe kwa Mungu ili Mungu aweze kukupa uweza. Fikiri juzi nilikuwa nafundisha Jumatano juu ya habari ya mamlaka, juu ya habari ya Elia alichokuwa anakifanya. Aliamrisha tu moto utoke mbinguni uwalambe wanajeshi, na ikawalamba na ikawaua, ikawachoma moto. Kwa nini? Ni mamlaka ambayo unayo, ni mamlaka ambayo tumepewa, ni mamlaka ambayo kila aliyeokoka amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ezra 8 ule mstari wa 21. Wengine waliamrisha na wao. Neno la Mungu linasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Awa, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu na kumtafuta kwake njia iliyo nyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto zetu na kwa mali yetu yote. Kwa nini Ezra waliamrisha kufunga kwenye mto Ala? Wakati wamefunga, kitu ambacho walikuwa na amrisha kwa Mungu kitokee ni kwa ajili ya watoto wao, ni kwa ajili ya mali ambazo wako nazo. Umefikiri wewe, okay, huwezi kufunga alafu na wachawi wao wanafungaga wachawi. Wengine wanafunga siku 70, wengine 50, wengine 40, wanafungaga. Alafu na wewe unasema mimi siwezi kufunga, siwezi kunani. Lakini ndani yako jaza neno la haki. Ukishajaza neno la haki ndilo litakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata, hasa kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipata hicho kitu kitakupa matokeo, lakini la si hivyo utakwama. Hawa aliamrisha kufunga kwenye mto Ala na wakafunga. Walifunga kwa ajili ya mali zao, huenda zilikuwa hazikaliki, huenda zilikuwa hazishikiki. Ndio maana aliamua kufunga. Kwa hiyo kama aliamua kufunga, ucheki ambacho walikipata. Kwa hiyo lazima ukishuka kwenye huo mstari 8, ule Ezra 8, ukianza mstari wa kwanza ufike mpaka mwisho, utapata story, utapata nani kamili kwa nini juu ya habari ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Esther 4 ule mstari wa 3. Esther 4 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, pili palikuwa na msiba mkuu wa Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Hawa watu walikuwa wanafunga, walikuwa wamefunga. Kwa nini? Kwa sababu Mordekai alikuwa tayari ametangaziwa Wayahudi wote kuuawa na mfalme ameamrisha. Kwa hiyo kama mfalme ameamrisha, ni kwamba hamna mjadala. Kwa hiyo wakati wanaendelea kucheki namna ambavyo ya ile mamlaka ilivyotoka ambayo inawaamuru, imeamrisha kwamba wauawe, hawana namna ambavyo wanaweza kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao ina maana hawana kitu ambacho kinaweza kukijua. Na wao wakamwambia Esther kwa jinsi ambavyo walivyo, wakamwambia Esther kwamba Esther, usione jinsi tulivyo, lakini kuna matokeo ambayo tunahitaji kujua. Kwa nini? Kwa sababu tumeamrishwa kuuawa, na wewe Esther hutabaki, kwa sababu amri ya mfalme ni amri ambayo hakuna mtu atakayeipinga. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ingilie Mungu kati. Bila hivyo ni kwamba ni utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esther akaamua naye alivyogundua, alivyomwelekeza mjomba wake Mordekai. Cheki Esta 4 ule Esta 4 ule mstari, Esta 5 ule mstari wa 6, Esta 5 ule mstari wa 6. Cheki wakati wakina Esta wameamua kufunga. Cheki kitu kilichotokea. Na Esta naye akaingia kwenye mfungo. Hakuna kuonana na mfalme, hakuna kuonana na mume wake. Kwa nini? Naye akaingia kwenye mfungo. Kitu kilichotokea alichokipata. Neno la Mungu linasema Esta 5:6, neno linasema basi mfalme akamwambia Esta, wakati tayari ameshafunga, mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Hata nusu ya ufalme nitakupa. Huyo mtu alikuwa hakai naye Esta, maana aliamua kufunga. Akawaambia kule mfungeni siku 3, hakuna kula hakuna kunywa, na wakawa hakuna ili wasiuawe. Na ikajibu, na ilivyojibu, cheki kilichotokea kwa mfalme. Mfalme akamwita Esta, akamwambia Esta, kuanzia sasa, hebu naomba niambie nini haja ya moyo wako. Mimi nimekuelewa. Kwa nini hakuna wala bodyguard wala askari wake wala aliyeenda kumwambia kwamba hapana au maamuzi sio sahihi? Ikabidi waende kwa mfalme wakamwambia kuanzia sasa. Ina maana mfalme akasema kuanzia sasa niko tayari kukupa hata nusu ya ufalme wangu. Kwa nini? Kwa sababu Esta alifunga ili Wayahudi wasiuawe, lakini na yeye ilitakiwa uawe. Kwa hiyo lazima ucheki hivi vitu, kufunga jinsi kulivyo na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue hivyo vitu ni vita ambavyo viko oda, ni vita ambavyo Mungu yuko tayari kukujibu, hasa kwa ajili ya kufunga, lakini kupewa na neno la haki na maelekezo ya kwake yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako, kwa jinsi ambavyo Baba umetupa. Tunakuinua mfalme mwema, tunakuinua Simba kabila la Yuda. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Baba, liwezeshe juu ya kanisa hili. Msikilizaji wangu wa Tunduma FM, Baba muwezeshe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili Baba aweze kuchukua sawasawa na jinsi ambavyo Baba umeliachilia neno lako la kufunga, ili Mungu wangu mtakatifu mfalme mwema aweze kupata kile ambacho anahitaji kukipata. Bwana wa mabwana mtakatifu, wewe uliye Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza wako, kwa jina la Yesu. Baba, muwezeshe huyu baba huyu, muwezeshe mama huyu, muwezeshe binti huyu, muwezeshe kijana huyu, ili Baba aweze kufunga sawa sawa na jinsi ambavyo anahitaji kujibiwa kile ambacho anahitaji kupata. Mpe sawa sawa na neno lako kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Namba yangu ya simu.